KTN News, Nairobi.
Mamlaka ya mawasiliano nchini CA imetoa ilani ya utekelezaji wa awamu ya nne ya mwongozo wa upeperushaji vipindi katika vyombo vya habari nchini. Mwongozo huu mpya unalenga kudhibiti upeperushaji wa habari, matangazo ya biashara na matukio wakati wa uchaguzi. Kulingana na mwongozo huo ambao umetiwa sahihi na mkurugenzi mkuu wa CA David Mugonyi, matumizi ya maneno habari za hivi punde au habari za sasa mwanzoni mwa tangazo la biashara sasa ni marufuku. Chris Thairu anaarifu zaidi.
Kulingana na awamu ya nne ya mwongozo wa upeperushaji vipindi na matangazo ya biashara iliyotolewa na mamlaka ya mawasiliano nchini CA, kwa kila dakika 30 za upeperushaji vipindi haitaruhusiwa kwa matangazo ya biashara kuzidi dakika 10. Hii ina maana kuwa upeperushaji mubashara wa matukio iliyolipiwa utakuwa tu kwa kipindi kisichozidi dakika 10, na hivyo kumaanisha kushuka kwa mapato kwa vyombo vya habari. Aidha, matumizi ya maneno habari za hivi punde au habari za hivi sasa mwanzoni mwa tangazo la biashara sasa ni haramu. Vilevile, mwongozo huo unalenga kuzuia kabisa upeperushaji wa moja kwa moja wa habari za matukio ya kutekwa nyara au shambulizi la kigaidi kama lile lililofanyika Westgate, eti kama njia moja ya kudumisha usalama. Pia CA inalenga kupiga marufuku mahojiano ya kushtukiza ama yasiyopangwa, huku mamlaka hiyo pia ikikaza nati zake pia katika uangaziaji wa matokeo wakati wa uchaguzi.
Hapa chini na mama mboga na bodaboda.
Mwongozo uliotolewa unataka vyombo vya habari kutoa fursa sawa kwa wanasiasa na wanaogombea viti mbalimbali. Zaidi, CA inaharamisha vipindi vya runinga vyenye matukio ya vurugu kama kauli mbiu kuu ili kulinda haki za watoto. Mamlaka hiyo inayoongozwa na David Mugonyi imedumisha marufuku kwa matangazo ya biashara ya bidhaa za tumbaku isipokuwa tu ikiwa ni kwa lengo la kuelimisha jamii. Mwongozo huu utaanza kutumika siku 30 baada ya siku ya kuchapishwa kwenye gazeti rasmi la serikali ambao ni hii leo Jumatano. Chris Thairu, KTN News, Nairobi.
Naam, tukiendelea na taarifa zaidi, muungano wa walimu wa sekondari na